Ahandi n'abana banje bankundaga.
Ingine ilikuwa ni watoto wangu ambao wananipenda.
Nibo bari bambeshejeho muri Kenya.
Ni wao walikuwa wananipa kuishi hapo Kenya.
Umunsi bahaguruka,
Siku wameondoka, Tumeongea nao.
twaravuganye. Barambwira ngo turahagurutse.
Wakanielezea kwamba tunaondoka.
Ariko Nyamahoro agende mama.
Ihangane. Ihangane.
Watoto warudie.
Sababu ni watu wazima.
Narababwiye twamushinga mu myaka 16 n'irindwi.
Yeye tumemjengea, baba yao tumemjengea akiwa na umri wa miaka 16, 17 hivyo.
Kandi yarabatunze.
Na tena amewalisha, amewachunga kwa maisha yote ambayo ameyapitia, njia hizo mnazielewa.
Ubuzima bwose uko yagiye abunyuramo zose Hari abajya bavuga ngo n'abana bo mu bisubizo abangaba, ariko narababwiye ngo umwana amera imvi ku gicuturo casi.
Lakini tangia leo
Uyu niwe mukuru wo mu rugo rwa Colonel Patrick.
Yeye Espoir ndiye mkuu wa jamaa hii ya Kanari Patrick.
Ariko
Mie Icyambere mbanje gushima Imana kuko Imana yarongoye abana.
Pasiteri Semahoro, Revera Semahoro, naweza saidia kwa kusema Kiswahili.
Uwo munsi bagiye iriya. Uwo munsi bagiye iriya, jewe sinari mpari, ntuye kure. Ture kure cyane. Icyambere nshimiye abantu bajanye abana.
Cha kwanza tunashukuru watu ambao wametembea pamoja na watoto.
Ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha.
Niwashukuru zaidi, Mungu wa mbinguni awabariki.
Bamaze kugenda njewe ngira ubwoba bwinshi.
Walipoondoka mimi nilihofu zaidi.
Umuntu ntazajana n'undi.
Mtu hawezi kwenda pamoja na mwingine.
Ariko mba narajanye na Nyamahoro.
Lakini ningekwenda pamoja na Kanari Patrick pamoja na Nyamahoro.
Narababaye.
Nimehuzunika zaidi.
Mbura uko ngira.
Nikaishiwa.
Tuja ku ndege banga kudutwara.
Tukaenda kwenye ndege wakakataa kutupeleka.
Tuja ku modoka banga kudutwara.
Tukaenda kwenye gari wakakataa.
Ndababara cyane.
Nikahuzunika.
Abapasiteri bacu nubwo tutari kumwe ariko ndabashimiye, Yesu abahe umugisha.
Wapasteri wetu ingalao hawako hapa, lakini nawashukuru, Mungu wa mbinguni awabariki.
Baraza bangirira ihuduma.
Wamekuja wakafanya huduma ya maombi.
Barasenga cyane.
Wakaomba zaidi.
Baravuga ngo nindeke kwiheba nzogenda.
Wakasema kwamba nisikate tamaa, nitakwenda na mimi.
Kandi nzoshika.
Na tena nitafika.
Shima Imana kuko nashitse.
Nashukuru Mungu kwa kuwa nimefika.
Ndabishimiye cyane.
Naishukuru zaidi.
Imana nishimwe.
Mungu wetu asifiwe.
Ahandi
Apili,
sinovuga Nyamahoro ngo murangize.
Siwezi kusema mama Nyamahoro na kumaliza maneno yake.
Abanyabyinshi
Jamaa ya Wanyabzinshi
bari bampaye umwana mwiza.
Walikuwa wamenipa mtoto mzuri.
Titwabanaga.
Hatukuishi pamoja naye.
Ariko nazaga nza akabasanga.
Lakini nilikuwa nikikuja nikamkuta.
Nyamahoro akankunda.
Alikuwa akinipenda zaidi.
Akampeza icyo nshaka cyose.
Na kunipa kile ambacho ninataka chochote.
Ntabwo nazaga ngenda niganyiye.
Sikukuwa naenda nikikata tamaa.
Twarakundana.
Tulikuwa tukipendana.
Kandi abantu bose barabizi.
Na watu wengi wanajua hayo.
Barabizi kuko nari nkunda Nyamahoro cyane.
Wanajua ya kwamba nilikuwa nikimpenda mama Nyamahoro.
Kandi nawe yarankunda.
Naye alikuwa akinipenda.
Yazaga ambwira ngo mama.
Alikuwa akinielezea mama.
Yaratarambwira ngo mukecuru.
Ilikuwa bado hajaniita mkongwe.
Oya.
Bado.
Akanyita mama.
Na niita mama.
Patrick akanyita mama.
Patrick naye akaniita mama.
Aba bana biwe bakavuga ngo se gituma nguze uvuga ngo nyoko, ngo natwe twabavuga mama, ngo nukubera iki?
Watoto wanamstumu, kwa nini unasema mama na sisi tunasema mama?
Akababwira ngo ni mama wamzaye.
Na kuwaelezea kwamba mimi ni mama yangu ambaye amenizaa.
Nabyaye abana benshi.
Nimezaa watoto wengi.
Ariko Patrick yabaga ku mutima wanjye.
Lakini Patrick alikuwa kwenye moyo wangu karibu.
Arimukunda cyane.
Nilikuwa nikimpenda zaidi.
Nazaga muhamagara nimugoroba.
Nilikuwa nikimuita ikiwa ni jioni.
Kamuhamagara mu gitondo.
Namuita asubuhi.
Akanyitaba.
Na ananiitika.
Akamvugisha cyane.
Ananiongelesha zaidi.
Ariko ngo habe umunsi umwe,
Lakini ilikuwa siku moja, Nikaenda kwenye maombi.
tugenda mu maombi. Mushike ndasenga.
Nilipofika nikaomba.
Ama mbona ko indege iza.
Nikaona ndege inakuja.
Namagira gutya ngo Mana, ku izina rya Yesu.
Nikaikemea kwa jina la Yesu.
Iyi ndege ije kugira gute?
Nikasema, je, ndege hii inakuja kufanya nini?
Mbona ko iguruka, irambwira ngo si wowe naje gutwara.
Nikaona ya kwamba inapaa na kunielezea kwamba si wewe ambaye nimekuja kuchukua.
Ndakanguka.
Nikashtuka, nilikuwa kwenye usingizi.
Ngoca umunsi wa kabiri ndaryama.
Siku ya pili nikalala.
Mbona ko umwana ahanukira mu kinogo.
Nikaona kama vile mtoto anaangukia kwenye shimo.
Ndasubira kandi ndavuga ngo si ibi ni ibiki Mana?
Nikakemea tena kwa kujiswali, je, ni nini hii Mungu?
Iyo umbwiye aya magambo nimba azoba kuri Patrick.
Kwa nini hawezi ukanieleza ya kwamba maneno haya itatimilika kwa mtoto wangu Patrick?
Uko umuntu iyo afite umwana w'umusirikare,
Ikiwa mtu anakuwa na mtoto mwanajeshi,
uzi utekereza kuko ari uzopfa.
Unafikiri mara kwa mara ya kwamba atakufa tu.
Nta wundi uzi ureba.
Hakuna mwingine ambaye unaweza kutazamia.
Mbona wa mwobo.
Nikaona shimo hiyo.
Ngo mare kubona umwobo, mbona umuntu uko aza yama agira gutya ngo reka tuwupfundikire.
Nilipoona shimo hiyo nikaona mtu anakuja akafunga shimo hiyo.
Arayifunga pe.
Akaifunga kabisa.
Ndabyuka mu gitondo.
Nikaamuka asubuhi.
Ndagenda mu mugabo umwe w'umunyakenya w'umupasiteri.
Nikaenda kwa mpasteri mmoja wa ambaye anaishi huko Kenya.
Ndamubwira ngo nasenge.
Nikamwelezea niombee.
Arasenga pe.
Akaomba kabisa.
Arambwira ngo mukecuru,
Akanielezea, mama,
abana bawe bagiye guhura n'ikibazo.
Watoto wako wanakaribia kupatwa na shida.
Ariko simbazi.
Lakini siwafahamu.
Imana ntiyabanyeretse.
Mungu hakunionyesha ni nani.
Ni igitangaza.
Ni ajabu.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ariko urugenzi rwa Patrick nararubonye.
Ni kusema kwamba safari ya Patrick na mkewe nimeiona.
Narabibonye cyane.
Nimeiona.
Ahandi n'abana banje bankundaga.
Ingine ilikuwa ni watoto wangu ambao wananipenda.
Nibo bari bambeshejeho muri Kenya.
Ni wao walikuwa wananipa kuishi hapo Kenya.
Umunsi bahaguruka,
Siku wameondoka, Tumeongea nao.
twaravuganye. Barambwira ngo turahagurutse.
Wakanielezea kwamba tunaondoka.
Ariko nyamahoro agende mama.
Ihangane. Ihangane.
Twari dufite umukutano iwacu.
Tulikuwa na mkutano huko nyumbani.
Arambwira ngo mukecuru,
Kanielezea mama,
ngo tugiye guhaguruka.
Tunataka ondoka.
Ufate wuzuye idolari 100.
Chukue vazi ya dola 100.
Njyewe nzoza nyishyure.
Mimi nitakuja na kuilipa.
Kandi nintaza,
Na kama sikuje,
uzomanuka usanga abana.
Urudi uteremuke ukute watoto.
Ndamubwira ngo ese ibyo nibikuhaye kumva?
Nikamwelezea, je, ni nini hiyo unanielezea?
Jewe nzoza umunsi waje.
Nikamwelezea mimi nitakuja siku utapofika hapo.
Nari ntegereje kuko umunsi wazoza.
Nilikuwa ninasubiri ya kwamba siku atafika hapa.
Kazoza.
Na mimi ninakuja.
Ahandi.
Neno lingine.
Nshimiye abapasiteri b'Ikabuga.
Ninashukuru wapasta wa hapo Kavumu.
Nishimye cyane.
Nimefurahi zaidi.
Twarabanye nabo.
Tumeishi pamoja nao.
Twazaga dusengera mu itorero ryabo.
Tulikuwa tukishiriki kwa kanisa ambalo wanaliongoza.
Ariko umunsi wo kugenda,
Lakini siku ya kwenda, Mimi nikaenda nikawaacha hapo.
jewe ndagenda ndabasiga. Bagumana n'abana.
Wakaendelea kuishi pamoja na watoto.
Naje gusanga nkabwira Patrick ntuzutanga igice cy'icumi.
Ninapo kwenda komba ninamwelezea Patrick unatoa sehemu ya 10.
Akambwira ngo mama ntukaze ubwo ugira ubwoba.
Na mimi nikamwelezea usikuwe na hofu, Ninaitoa zaidi.
Nzangitanga cyane. Kumva ndanezerewe.
Na ninajisikia kwamba nafurahi.
Ariko nshimiye Imana kuko nababonye.
Nashukuru Mungu kwa kuwa nimewaona wapasta hao.
Imana ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Ndabashimiye cyane.
Nawashukuru zaidi.
Bavuze mu gitondo ndavuga ngo se mwabwiye abapasiteri b'Ikavumu?
Nimeuliza asubuhi, je, mmewaelezea wapasta wa Kavumu?
Barambwira ngo twarababwiye.
Wakanielezea kwamba wamewaarifu.
Ngo kandi baraza.
Na tena watakuja.
Ariko ngo shike ndababona numva ndishimye.
Nilipofika hapa nikawaona nikajisikia furaha zaidi.
Yesu abahe umugisha.
Mungu awabariki.
Mwabanye n'abana banje neza.
Mumeishi pamoja na watoto wangu vizuri.
Mutandukanye neza.
Na mnaachana vizuri.
Nta kibazo bababonyeho.
Hakuna tatizo lolote ambao wameona kwenu.
Niwe munsi Imana yabageneye.
Hile ndiyo siku ambayo Mungu amewapa.
Umwana wanje ntiyagiraga ikibazo n'abandi bantu.
Mtoto wangu hakukuwa na lawama pamoja na watu wengine.
Umwana wanje yakundaga buri muntu wese.
Mtoto wangu alikuwa akipenda kila mtu.
Akavugana n'umuntu neza.
Alikuwa akiongea na watu wote vizuri.
Nta kibazo yagiraga.
Hakukuwa na shida lolote.
Umukazana wanje nta kibazo yagiraga.
Mwalikazi wangu hakukuwa na shida lolote.
Baramukundaga.
Alikuwa akinipenda.
Abagore bose ni mu wiwe babaga.
Wanawake wote Ni kwake walikuwa wanaishi.
Ndaza abandi bakamuga tuzoza ugucumbira isi yose.
Nilikuwa nikimwelezea, je, utakuwa unasongea nchi nzima kweli?
Arambwira ngo azobacumbira.
Akanielezea kwamba nitawasongea.
Kubera Imana kuko yabigenye imuheza.
Kwa sababu ndiyo moyo ambayo Mungu amenipa.
Ikindi, nshimiye ko aba bana bakomeye.
Neno lingine, Nashukuru kwa watoto hawa kwa kuona jinsi wameimarika.
Uko naje nari nihebye, ariko siko nabasanga.
Mimi nilikuja nikikata tamaa, lakini nikakuta wameimarika.
Imana ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Kandi muzokomere.
Na tena mtaimarika na mtakomaa.
Turi kumwe ntarapfa, turi kumwe.
Kabla mimi sijakufa niko pamoja na nyinyi.
Muzoza mugira ingorane muze mumpamagara.
Mkikuwa na shida muwe mnanipigia.
Zoza nza.
Nitakuwa nakuja.
Mbarebe uko mumeze.
Niwatazame jinsi mulivyo.
Kandi mugume mwitorero.
Na tena muendelee kuishi ndani ya kanisa.
Neza uko nyoko yari ameze.
Neza jinsi mama alikuwa, ndivyo na wewe uendelee kuishi.
Uri kuzuba. Uzugaburira abantu.
Unapatia watu chakula.
Abandi nyoko yazaga agaburira mu itorero.
Kama vile mama yako alikuwa akiwakulisha kwa kanisa, usiwaache.
Shima Imana kuko Imana yako yabishatse.
Nashukuru Mungu kwa kuwa ndivyo amependa. Mungu asifiwe.
Nshimiye Imana.
Neno la kwanza tunamshukuru Mungu
kuko itugejeje kuri uyu mwanya.
Kwa kuwa tunafika kwa muda huu.
Icya mbere nshima,
Neno la kwanza nitashukuru.
Nshimiye abantu ba hano kuri Shalom.
Nashukuru watu wa hapa kwa kanisa la Shalom.
Nshimiye n'ab'i Kamembe.
Nashukuru watu wa Kamembe.
Baradutabaye.
Wamekuja kutuomboleza.
Twari tugeze kure cyane.
Tulikuwa tunafika mbali.
Ariko nshimiye Imana, ndabashimiye.
Lakini ninawashukuru
kuko mwatubaye hafi.
Kwa kuwa mmekuwa karibu nasi.
Ikindi nshima,
Neno lingine,
nubwo amagambo amwe ashaririye,
hata kama vile maneno mamoja ni machungu,
ariko hariho ayandi anezeza.
Lakini kuna mengine ambayo yanafurahisha.
Dushimiye Imana yagaruye abana.
Nashukuru Mungu ambaye amewarejesha watoto.
Twari twihebye wa munsi.
Ile siku tulikuwa tumekata tamaa.
Baragiye dusigara mu nzu n'uyu mwana wanje.
Wamekwenda tukabaki nyumbani pamoja na mtoto huu wangu.
Dusigara muri huduma.
Tukabaki kwa maombi.
Tuguma kwereka Imana urugenzi rw'abana.
Tukaendelea kuombea safari ya watoto.
Ariko ngo bigeraho wa munsi,
Lakini ilipofika siku ile, Ikakuwa ni siku ngumu.
aba umunsi ukomeye. Mpinda umushitsi.
Mimi nikasikia tetemeko.
Numva ngeze kure.
Kajisikia ya kwamba nafika mbali.
Ariko uyu mwana wanje ampa imbaraga.
Lakini mtoto wangu huwa akaniimarisha.
Aravuga ngo dusenge.
Akasema kwamba tuombe Mungu.
Njyewe ndapfukama.
Mimi nikapiga magoti.
Turasenga.
Tukaomba.
Watoto warudie kwenye fasi. Watoto warudie.
Asante, tunaenda endelesha, lakini kwa wale ambao wanajisikia mili ni mizaifu wanaweza kuketi, hakuna tatizo.
Turasenga.
Tukaomba siku ile, Tukamwelezea Mungu.
Tubwira Imana. Turavuga ngo noneho turanze.
Tukasema Mungu, mara hiyo hii tunaikataa.
Kuvuga ngo abana Patrick asize,
Kwa kusema watoto ambao wameachwa na wazazi,
abanje,
watoto wangu,
famille yose, ndavuga ngo wa Mana we noneho turanze.
jamaa lote, Tukasema Mungu, haya tunayakataa.
Uyu muvandimwe arasenga.
Ndugu akaomba.
Numva amasengesho akinguye ijuru.
Nikasikia maombi yanafungua mbingu.
Umutima urambwira ngo ntako baba.
Moyo wangu ikaimarika ya kwamba hawatakuwa kitu.
Imana yakoze ibi bintu.
Mungu ambaye amefanya haya,
Titwongere kurira ubwa kabiri.
Na hatukulia mara pili.
Imana yo mu ijuru nishimwe.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Kandi si twebwe twenyine twasenze.
Na tena sisi peke yake ambapo tumeomba, kila mahali watu walikuwa wameomba, Wametuombea.
Aho abantu bari bateraniye baradusengeye. Imana yo mu ijuru itazikiranirwa
Mungu wa mbinguni ambaye haziakiwi, Mungu awabariki.
izabaha umugisha. Reka mvuge Patrick.
Acha niseme kwa Patrick
na Nyamahoro.
Na ndugu Nyamahoro.
Naje muri uru rugo.
Nimekuja kwa jamaa hili.
Gisora akiri umwana.
Yeye Kanali Gisora alikuwa angali mtoto.
Nazaga nja mu ikorari.
Nilikuwa nikiingia kwenye kwaya.
Uzi ko bazaga basenga nijoro.
Mnajua ya kwamba tulikuwa tukishiriki jioni nani usiku huko kwetu vijijini.
Nkamukikira.
Nilikuwa nikimulea.
Tugasohoka ikorari.
Tunatoka kwenye kwaya.
Nkamushira nyirakuru.
Nampelekea tate yake.
Bakaryama.
Na wanalala.
Wari umugabo wanje.
Yule alikuwa ni mume wangu.
Ntiyazaga arya Patrick atarajya.
Yeye hakukuwa anatumia chakula kabla ye Patrick hajatumia chakula.
Patrick arabibona.
Patrick akayaona hivyo.
Ise wabo ngo apfe.
Baba yake alipofariki,
arambwira ngo
akanielezea tutaishi pamoja na wewe,
ngo tuzobana nawe, ngo nzogufasha kurera abana,
nitakusaidia kwa kulea watoto.
Arabikora.
Na ameyatimiza hivyo.
Aragenda aja kurangiza ikiriyo mu Minembwe, nari mu Minembwe n'abasoda biwe.
Akaenda kukamilisha kilio ya baba yake mdogo.
Nuko aragaruka uyu muhungu wanje
Na akarejea na kijana wangu Yeye Mbonimpa
Mbonimpa. Yagiyemwo afite imyaka 13.
Aliingia kwa jamaa ya Kanali alikuwa na umri wa miaka 13.
Yari yinjira kabiri ka segonderi.
Alikuwa kwenye shule la pili ya sekondari.
Afatiramo diporome.
Akaweza kupata diplome humo.
Na mushiki wiwe umukurikira aragenda.
Na dada yake ambaye alikuwa anamfuata naye akaingia humo, Naye akapata diplome hivyo.
Nawe afatiramo diporome. Uyu arasoma licence.
Yeye akaendelesha masomo mpaka kumaliza Chuo cha university na kumaliza university hivyo.
Ararirangiza. Dufata umwanzuro wo kumushingira.
Tukachukua azimio ya kuwajengea unyumba.
Njewe ntanga inkwano.
Mimi nikatoa mali.
Arambwira ngo mama,
Yeye akanielezea mama, Makasema mambo yako ya kumjengea yanaisha, lakini gharama ya ndoa,
ngo urarangije ibyawe. Bari kubukwe. Ngo ubukwe ngo ubukwe bwa dogita,
gharama yake ya dokta, ulale na usinzie, Mimi nitaitumikia.
ngo usinzire, ngo nzabukorera. Yagize ubukwe bumeze nk'ubwo umuntu ufite se.
Amefanya ndoa yake Kama vile mtoto ambaye ana baba yake.
Patrick sinabona uko namuvuga.
Patrick siwezi ona jinsi ya kumsema.
Na Nyamahoro.
Na dada Nyamahoro.
Nyamahoro akambwira
Nyamahoro alikuwa akinielezea, kasema kwa jamaa lote,
ngo muri famille yose, ngo nta bandi banakunda ngo kurusha ngo binganya n'abana.
Hakuna watoto wengine ambao anapenda kuzidia watoto wako.
Ngo kandi igituma mbakunda,
Na tena kile ambacho kinanisababisha kuwapenda Ni kwa sababu baba yao alikuwa akinipenda.
ngo nuko se ngo yankundaga. Anderera abana.
Akanilelea watoto
Kugeza iyi myaka tuvuye mu Minembwe.
Mpaka kwa miaka hii tulipotoka huko Minembwe.
Ajana umuhungu wanje
Akachukua kijana wangu
ukurikira uyu nguyu bwa kabiri,
ambaye anafata huyu Mbonimpa ya mara yake ya pili, na kwenda kumtafutia kazi, Na akaendelea kugharamia jamaa lake.
aja kumushakira akazi, abeshaho urugo rwiwe. Akabwira umugore ngo nkiriho.
Akaelezea mkewe, akasema wakati wote ningali,
Ngo nkiriho, ngo ndengeye inka n'uwanje,
Ndenge inka akasema ni mtoto wangu,
ngo abana ba mama mudogo n'abanje, ngo nzabakuza,
watoto wa mama mdogo ni watoto wangu, akasema nitawalea Mpaka wapate kuwa wanaume.
ngo babe abagabo. Ibintu yankoreye,
Mambo ambayo amenitendea, Siwezi kuona jinsi nitayasema.
sinabona uko nabivuga. Kuko muraharura mukabona ngo ni izi mfubyi gusa sizo.
Labda mnafikiria kwamba ni mayatima haya ambayo anaacha, lakini anaacha mayatima mengi zaidi, Mengi zaidi.
Ariko asize imfubyi nyinshi, nyinshi. Ariko Turi kumwe n'Imana.
Lakini tuko pamoja na Mungu.
Kuki igitabo cy'Imana kiza kivuga ngo nimba imfatiro z'isi zisenywe,
Jinsi maneno maandiko matakatifu yanasema, ikiwa misingi ya dunia inabomoka, je, mwaminifu atafanyaje?
umukiranutsi azakora Tuzaguma kuri Yesu.
Tutaendelea kuimarika kwa Yesu. Yesu yuko pamoja nasi, pamoja na watoto ambao wanaachwa, na tutakuwa karibu nao kama vile naye amekaribia watoto wangu.
hamwe n'aba bana biwe, tuzabegera kuko yanegereye abana. Ikindi, nshimiye Abanyakavumu.
Neno lingine, Ninashukuru watu wa Kavumu.
Nshimiye muchungaji cyane kuko baje kudufata mu mugongo.
Nashukuru zaidi kwa mchungaji ambaye amekuja kutuimarisha, kutupongeza.
Ikindi mbabwira,
Ngine ambayo tunawaelezea, Tumefisha watu watatu.
twapfushije abantu batatu. Twapfushije Patrick n'umugore we.
Tumefisha Kanare Patrick na mkewe.
Tupfusha umuzikoti we Katembo.
Tukakufisha yule alikuwa ni garde corps wake Katembo.
Yari umwana wacu.
Alikuwa ni mtoto wetu.
Yari umusozo niko nuvuga.
Msoze. Alikuwa mtoto wa jamaa letu la Wasozo.
None ga
Basi kwa hiyo
nta kindi novuga hejuru ya Patrick, sinovuga ngo murangize.
Hakuna lingine ninaweza kuongezea kwa Patrick kwa sababu mambo yake ni mengi.
Imana yamuhaye iruhukiro ridashira.
Mungu tayari amekwisha kumpumzisha kwa mapumziko njema.
Imana imwakire mubahe.
Mungu ampokee kwa watu wake. Zilizopita.
Mu maraso ni mukuru wacu.
Kwa jamaa yeye ni mkubwa wetu.
Ariko kandi ni inshuti ya Colonel Patrick.
Lakini alikuwa ni rafiki ya Kanare Patrick.
Bamaze kuva Kavumu bimukira hano i Bukavu,
Walipohamia hapa Bukavu kutoka Kavumu, Waliishi mwake.
babaye mu wiwe. Ndetse banavuyemo, nanabivuze ubushize, bavamo batanabyumvikanyeho.
Na wametoka mule pasipo masikilizano, makubaliano.
Ariko babanye neza niko navuga.
Lakini wameishi vizuri.
Na n'ubu ngubu ndabizi neza yuko uko dutekerereza abana,
Hata kwa sasa jinsi tunafikiria kwa watoto, Naye ndivyo anawafikiria.
niko nawe abitekereza. Umunsi tuhagera, umudamu wa General Boringo yarambwiye ngo tumubabarire tumuhereze uriya mwana mutoya.
Siku tulifika hapo, Mke wake wa General Boringo amesema mnisamee, mnipe mtoto yule mdogo.
Nyina wabo ari hariya nawe aje bundi arambwira ngo mutubabarire muduhereze uriya mwana mutoya.
Mama yake mdogo naye akakuja akasema mtusamee, mtupatie mtoto huyu mdogo.
Umukobwa wanjye w'imfura arambwira ati utubabarire uyu mwana muduhereze
Binti wangu mkuu akasema munisaidie, munisamee, mnipe mtoto huu nimlee.
Ariko nkurikije icyifuzo cy'abana uko neza yavuze,
Lakini nilipowazia kwa mawazo ya watoto kama vile Neza natoka kusema,
yaratubwiye ngo muzaturekere hamwe.
Ametuelezea kwamba mtuachie pamoja.
Ndababwira ngo
Nikawaelezea kwamba
mwe bose ni abagabo bafata ibyemezo.
Nikasema ninyi nyote mna umri wa kuchukua azimio.
Aba batatu bo nubwo banavamo no muri ruriya rugo,
Hawa watatu hata waondoke kwa jamaa ile, Wanaweza kuishi.
bakwibeshaho. Bakwibeshaho pe.
Wanaweza kuishi kwa sababu ni watu wazima.
Narababwiye twamushinga no mu myaka 16 n'irindwi.
Yeye tumemjengea, baba yao tumemjengea akiwa na umri wa miaka 16, 17 hivyo.
Kandi yarabatunze.
Na tena amewalisha, amewachunga kwa maisha yote ambayo ameyapitia, njia hizo mnazielewa.
Mu buzima bwose uko yagiye abunyuramo zose Hari abajya bavuga ngo n'abana bo mu bisubizo aba ngaba, ariko narababwiye ngo umwana amera imvi ku gituro casi imvi.
Nimeelezea kwamba mtoto huota maimvi kwa kaburi ya baba yake.
Ubu bagiye gukamirika.
Hapa hivi kwa sasa wanataka kamilika.
Bagiye gufata ibyemezo bikaze.
Wanatafuta kusimama na kuchukua maazimio makubwa.
Mu muhango rero,
Basi kwa sherehe,
Espoir najya imbere.
Espoir atapita mbele.
Espoir ni imfura
Yeye Espoir ndiye mtoto mkubwa
wa Colonel Patrick.
Mzaliwa mkubwa wa Kanare Patrick.
Niwe ufite inkoni y'ubukuru.
Ndiye ana fimbo ya ukubwa wa jamaa.
Mu cyifuzo cya sekuru muze kuza kubyumva neza.
Mtakuja kusikia kwa lengo la tate yake.
Tumenyereye yuko umuhango ukorerwa hano imbere y'abandi bantu mu mwanya bwe kurangiza
Tunazoea kwamba labda sherehe hii inafanyiziwa hapa mbele ya watu.
Ariko yabinsabye.
Lakini yeye baba ameniomba.
Kandi twabiganire n'abana.
Na tena tumezungumuza na watoto.
Aravuga ngo uwo mugisha arashaka kuwitangira.
Akasema baraka hiyo yeye anakusudia kuitoa mwenyewe.
Tuzashakisha ubundi buryo bwose.
Tutatafuta mbinu zote.
Kugira ngo azamugereho, Si ngombwa ngo bose bazagende,
ili apate kumfikia. Si lazima wote waende,
ariko arashaka kuzamwikorera ku mutwe.
Lakini yeye anakusudia kumgusa kwenye kichwa.
Ariko guhera uyu munsi,
Lakini tangia leo,
uyu niwe mukuru wo mu rugo wa Colonel Patrick.
Yeye Espoir ndiye mkuu wa jamaa hii ya Kanali Patrick.
Ariko twavuze kandi nk'umuryango,
Tumesema tena kama vile jamaa, tukasema Muhorane Yeye ni baba wa watoto.
turavuga ngo Muhorane ni se w'abana. Turavuga ngo John ni umujyanama w'umuryango w'abana.
Tukasema John Yeye ni mshauri wa jamaa hili.
Abo bantu bazareba mu rugo rwa Rusimbi.
Tukasema watoto hawa watakuwa kwa jamaa ya Rusimbi, watajaribu kuwafikiria watoto hawa,
Bazatekerereza bano bana, bazabahereza icyerekezo, natwe tuzabafasha kubeza icyerekezo.
watawapa mwelekeo, Na sisi tutasaidiana kuwapa mwelekeo huo.
Turongera turavuga ngo General Bolingo,
Tukasema mara tena General Bolingo,
aba bana ni abana ba gisirikare.
Hawa ni watoto wa wanajeshi.
Azakomeza ababere umubyeyi nk'uko yakomeje kubabera umubyeyi.
Ataendelea kuwa mzazi wao kama vile alikuwa mzazi.
Ibisabwa bya gisirikare azabikurikirana.
Kila ambacho kinazimika kwa wanajeshi ataendelea kuwafuatilia.
Uko bazabaho bazajya inama,
Jinsi wataishi watashauriana, Na sisi tupo.
natwe turahari. Mu gusoza rero,
Kwa kumaliza,
umuryango wa Gasozo,
jamaa la Gasozo,
izi nka barazivuze barazizi,
ng'ombe wa tumezisema na wanazijua, Wamezisema mahali ambapo yeye tate iko ni ng'ombe 10,
bazivugiye aho sekuru ari. Inka 10. Ariko si za nka zo kuvuga ngo wenda ngo zizaja gutegerezwa, oya.
Na si ng'ombe zile ambazo zinasubiriwa, hapana.
Twazitanze mu mafaranga, ariko twagiye tubugabura mu nzu.
Tumezitoa kwenye pesa, Kuna namna tumezigawa kwenye nyumba,
Turavuga ngo buri nzu igenda ishaka inka, inka, inka.
Tukaelezeana ya kwamba jamaa hii itatoa ng'ombe ingine, ng'ombe ingine, ng'ombe mpaka zinaenea.
Niba turangiza aha ngaha tuzavugana,
Na baada ya sherehe hii tutazungumuza, Na ng'ombe hizo tutawafikishia.
izo nka tuzazibashikiriza. Ni aba bana narabibabwiye n'ejo bundi nabasobanurira ngo
Watoto hawa nimewelezea,
Arabizi Espoir yuko sekuru ari umwana wa Patrick nawe.
Yeye anafahamu ya kwamba babu yake ni mtoto.